Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho UpeoWaAsubuhi ndani ya kitengo JukwaaLaWanawake. Na kama kawaida yetu, mpenzi mtazamaji, tunaye si mwingine ni mgeni wetu ambaye ni Ustadha Sofia, anatuelezea zaidi kuhusiana na vitu gani tunafaa kutoharisha, vitu gani tunafaa kutoharishia najis. Kunradhi mpenzi mtazamaji, ni vitu gani tunafaa kutoharishia najis, na hiyo ni katika mojawapo ya mada yetu ya awamu ya kwanza. Kurudi kwako, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Natumai mzima buheri wa afya.
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Karibu tena katika studio zetu za Mahdi TV.
Asante sana, nashukuru dada yetu Haifa kunikaribisha katika studio zetu hizi na Mahdi TV.
Naam. Naam.
Na inshallah Mwenyezi Mungu atawalipa kila la kheri.
Naam.
Kwa sababu huku ni katika kuwapatia watu ilmu.
Naam.
Kuwapatia watu ilmu, na wengi sana hakuna mahali kusema mtu utapata muda uende katika madaris, but ukiwa pale ndani ya nyumba, ukifungua Mahdi TV, mashallah, utasoma mengi kupitia hapo.
Ndiyo. Ndiyo. Naam. Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Sana nashukuru sana kunikaribisha.
Karibu tena.
Na asante.
Naam, tukielekea katika mada yetu ya leo ni vitu gani tunafaa kutoharishia najis. Katika vipindi vilivyopita tumeongelea mengi kuhusiana na uchafu na najis.
Naam.
Na leo tunaangazia swala zima kuhusiana na najis.
Naam.
Na katika kipindi kilichopita umetutajia pia baadhi ama umetutajia vitu 11 ambavyo ni najis.
Naam.
Na leo utaweza kumwelezea mpenzi mtazamaji kuhusiana na ni vitu gani tunafaa kutoharishia najis hizo.
Kujitoharishia hizo najis. Naam, shukran.
Naam, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Baada a'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Suratul Furqan katika aya ya 48 kwamba wa anzalna minas, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa anzalna minas samai ma'an tahura, na tumeteremsha kutoka kama mawinguni maji yaliyokuwa tohara.
Tohara.
Sasa Mwenyezi Mungu hakubakisha kitu.
Naam.
Yaani katika ulimwengu tunasema kwamba eti Qur'ani imepitwa na wakati. Qur'ani haijapitwa na wakati.
Naam.
Kila kitu kiko katika mpangilio wake.
Ndiyo.
Kila kitu kiko katika mpangilio wake. Sasa midamu tumeshajua najis ni zipi, ni vipi tunaambukiza kitu kilichokuwa ni tohara kuingia najisi.
Naam.
Sasa tunatakiwa tujue kwamba hizi najisi mtu umeshaipata, iwe ni katika mwili wako ama ni katika nguo ama ni katika vyombo ama ni katika nyumba yako kuna najisi.
Naam. Naam. Naam.
Ni vipi utaitoharisha nyumba yako na wewe mwenyewe na kila kitu katika shughuli zako pale ndani ya nyumba hiyo najisi utaitoharisha na nini?
Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Ama takriban tuna vitu kama 10 vya kutoharisha. Tuko na vitu takriban kama 10, lakini kutokana na muda wetu hatutaweza kuvitaja vitu vyote 10.
Ndiyo.
Tutataja kitu cha kutoharishia kimoja ambacho nacho pia kiko katika migawanyo yake.
Ndiyo.
Kwa sababu tukisema tunaanza hicho na tunakuja katika tena vingine, muda wetu nadhani itakuwa hautatutosha zaidi.
Ndiyo.
Isipokuwa sasa hivi na tumeanza na maun tahura.
Ndiyo.
Maji yaliyokuwa tohara.
Tohara.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuteremshia kutoka mawinguni maji yaliyokuwa tohara.
Ndiyo.
Kwa hiyo ina maana kitu cha kwanza ambacho mtu atakifanya katika kujitoharishia yeye mwenyewe na nyumba na kila kitu katika shughuli zake pale katika nyumba ni maji.
Ndiyo.
Maji, hakuna mtu atakayesema kwamba nyumbani kwake hakuna maji.
Ndiyo.
Nyumbani kila mtu ana maji nyumbani kwake. Na katika huku kutoharisha si haijawekwa masharti kwamba ni maji ya design gani kwamba lazima hayo hayo yapatikane.
Ndiyo.
Tuko na aina kwanza za maji. Kabla tujaingia ndani kuendelea mbele zaidi, tuko na aina za maji.
Ndiyo.
Tukiangalia maun tahura ni maji ya mvua.
Ndiyo.
Unaona ni maji ya nini?
Ya mvua.
Ya mvua. Haya maji ya mvua yanatoharisha kitu kilichokuwa ni najisi.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni vipi yanatoharisha? Tutakuja kuendelezea huko.
Ndiyo.
Sasa hivi tunataja hivi vigawanyo vya hayo maji.
Ndiyo. Ndiyo.
Sawa sawa. Hayo ni maji ya mvua. Kwa hiyo mtu kitu chake ama nguo yake itakuwa labda imeingia najisi, ataitoharisha kupitia maji ya nini?
Ya mvua.
Ya mvua. Ni vipi? Tutakuja kujua zaidi.
Ndiyo.
Na vile vile haya maji yetu ya kawaida yamegawanyika katika mafungu mawili. Tuko na maji mutlaq Na maji mudhafu.
Naam.
Labda tuzungumze, unajua sisi lazima tutafafanua kimoja baada ya kingine.
Naam.
Ndio ili mama ndani ya nyumba ujue. Kwa sababu tuko navyo ndani ya nyumba hivi, tumebezi katika maji kwa sababu hakuna mtu ambaye hana maji ndani ya nyumba.
Ndiyo. Naam, naam.
Kwa hiyo tunatakiwa tujue kwamba katika haya maji kuna maji mutlak na maji mudhafu.
Mudhaf.
Ni gani wa maji mutlak? Maji mutlak ni yale maji ambayo hayakuchanganyika na chochote kisichokuwa cha asili yake.
Naam.
Sijui tumeelewana mpaka hapo. Chochote kisichokuwa cha asili yake.
Asili yake.
Unaona? Tunajua maji ni maji.
Ndiyo.
Si ndio? Ukichukua mchanga ukiutia katika maji, mchanga ni maji?
Si maji.
Si maji. Umeona eh? Nadhani hapo utakuwa umeshanipata. Tushaanza kujua zile tofauti ya vitu viwili.
Kweli.
Kwa hiyo maji mutlak ni yale maji ambayo hayakuchanganywa na kitu kilichokuwa si cha asili yake.
Ndiyo.
Maji ya kwenye tap pale nyumbani, yale maji ni mutlak. Sawa? Maji ya kisima, haya maji ni mutlak. Maji ya bahari, haya maji ni mutlak. Yaani ni asili yake vile jinsi yalivyo.
Naam.
Unaona? Ni asili yake ile jinsi yalivyo.
Naam. Ilivyo.
Kisha kigawanyo cha pili ni maji mudhafu. Maji mudhafu ni yale maji ambayo yamechanganywa na kitu kilichokuwa si cha asili yake. Kwa mfano kama nilivyotoa mfano mara ya kwanza, ukachukua mchanga ama tope ukalitia katika maji.
Naam.
Yale maji yatakaje?
Yatabadilika rangi.
Yatabadilika. Naam, yatabadilika. Kwa hiyo ule mbadiliko wa yale maji ndio maana inaitwa maji mudhafu. Ili ni neno la Kiarabu, lakini mudhafu ni kitu kilichoongezeka. Kwa hiyo umeongeza kitu katika kitu kilichokuwa si cha asili yake, ukachukua tope ukaliweka na maji.
Ndiyo.
Maji yale yatabadilika. Kwa hiyo yashakuwa ni mudhafu.
Naam.
Unaona? Ama ukachukua labda tuseme ni sabuni ukaitia katika maji. Yale maji si yatabadilika?
Ndiyo.
Yashakuwa mudhafu. Sawa? Ama labda mtu unasemaje, mimi nataka nikienda nikioga, nikitoka huku nimenukia kweli kweli. Ukaanza kuchukua perfume ukaipiga katika yale maji, eti ukienda ukioga unukie.
Maji. Ndio unukie.
So unukie tangu ulivyokuwa unaoga tena bado ukitoka huko perfume.
Umalize. Bwana.
Sasa ile maji yale uliochukua ukapigia perfume alafu ukienda ukaoga, yale maji pia yanaitwa tayari ni maji nini?
Mudhaf.
Mudhafu.
Naam.
Kwa sababu umempiga perfume si asili ya hiyo maji yake. Sawa sawa. Kwa hiyo sasa katika haya maji mawili tuangalie maji gani ambayo yanatutoharishia vitu vyetu ama ni sisi wenyewe katika miili yetu.
Naam.
Maji ya kwanza ambayo ni mutlak. Haya maji yatakutoharishia wewe pamoja na vitu vyako nyumbani vilivyoingia najisi ama na nyumba yako kabisa ndani pale.
Ndiyo.
Yatakutoharishia. Sawa sawa. Na maji haya pia kuna machache na mengi. Sawa sawa. Maji machache ni yale ambayo kawaida tuko nayo katika nyumba, utachukua maji kwenye jagi kama hivi ama kwenye glass, haya tunaita ni maji machache. Una kitu kimeingia najisi, kuna vile ambavyo utakuja kutoarisha, nitakuja kuelezea hapo.
Ndiyo.
Sasa hivi sitaingia sana hapo kwa sababu tunataka tuokoe muda wetu. Unaona? Kwa hiyo haya maji ni mutlak, lakini kuna maji yako pia vile vile mara mbili, kuna kidogo na mengi. Kidogo ni kama haya maji kwenye ndoo, sawa sawa. Umechota maji kwenye jug, nguo labda imeingia najisi ama ni chombo, unataka utoarishe, umechukua jug, umejaza maji vizuri, lakini unataka kutoarisha, utatoarishaje? Tutakuja kuzungumza.
Naam.
Sawa sawa.
Naam.
Kwa hiyo na kuna yale maji yanaitwa ni mutlak, lakini yakawa ni yanaitwa ni maji kura, maji ya kura. Sawa sawa, maji ya kura ina maana kwamba ni maji mengi haya.
Aha.
Unaona eh? Maji ya kura ni maji mengi ambayo unakuta saa nyingine tuko na matanki huko nje.
Ndiyo.
Sawa sawa. Unakuta saa nyingine tuna ile, kwa zamani tuko na hizi, mara nyingi tuko na haya mandoo, tunaita mandoo haya tunayotumia katika majumba yetu.
Ndiyo.
Wanasema kwamba zikishakamilika ndoo 12 haya maji yameshakuwa ni maji kura. Sawa sawa. Ama unakuta labda katika kipimo cha ambayo yeye na wizani wa kilogramu 376 ama shibri 43. Unaona? Sasa ule wingi wa ile maji hizi nilizotaja, yale maji tayari yameshakuwa ni maji ya nini? Ya kura. Kwa hiyo kwa in short tu, haya maji ambayo unakuta yako kwenye matanki, yale maji yamezidi hata zaidi ya kura, ni mengi, au tunaita kwamba ni maji mengi.
Naam.
Sasa nitakuja kuwafahamisha vipi yale maji utakayochota katika ndoo na utakapotayarisha kitu unakitayarishaje, na yale maji ya kura utakapotaka kutoarisha kitu kilichokuwa na najisi utatoarishaje kupitia maji ya nini? Ya kura. Sawa sawa. Ama maji haya mudhafu, yale ambayo umechukua tope na ukayaingizia pale.
Naam. Naam.
Sawa sawa. Maji haya hayafai kutoarishia. Kwa hiyo mama ndani ya nyumba unatakikana ujue yote haya, kwa sababu wewe kama ni mama uko pale ndani ya nyumba, ukishayajua haya itakuwa ni rahisi kwako wewe. Naona na kwa ule mtazamo wako na jinsi unavyofanya pale na watoto watakavyokusoma wewe, watayabeba pia, wataenda nayo majumbani mwao.
Naam. Naam.
Unaona, iwe ni mtoto wa kike ama iwe ni mtoto wa kiume. Unaona, Saa ingine unakuta mtoto wa kike labda mume wake hajui, hajapata elimu, yeye atamuelimisha kupitia amesoma kwao. Na ikiwa labda ni mtoto wa kiume, unakuta labda saa ingine watoto wetu hawa anaoa mwanamke, unakuta labda pia ilikuwa hajui, atasoma kupitia kwako na ataenda kumfundisha mke wake.
Naam.
Sasa haya maji mudhafu hayatoharishi kitu kilichonajisika.
Naam.
Na pia vile vile hata kujitoharishia, yani kutoharisha kitu kilichonajisika kama na hizi najis, sawa sawa, ama kujitoharishia wewe mwenyewe kutokana na najisi zile hadathi kubwa, ama kushikia udhu, pia maji haya hayafai.
Naam.
Unaona, so hutashikia udhu maji haya maji ya mudhafu, hautatoharishia kitu kilichonajisika kwa kupitia maji mudhafu, na pia vile vile hutafanya ghusl mwili wako kwa kupitia maji gani?
Allah.
Mudhafu. Sawa sawa. Kwa hiyo inabidi tuwe makini sisi wa mama ndani ya nyumba kwa kupitia haya maji ambayo tunataka tujitoharishie.
Naam. Naam. La.
Sawa sawa. Na pia vile vile tuko na maji ya mapito. Unaona, umeshatembea barabarani ukaona kuna mahali kuna wanaita chemichemi. Sawa? Yale maji yanatoka chini, maybe kuna bomba limepasuka ama vipi, yakakuja mpaka juu, yakatengeneza njia na yakaenda mpaka unakuta yanakuwa ni mengi kabisa, yale maji yanatiririka tu. Haya maji tunaita maji ya mapito. Sawa sawa. Pia haya maji yanatoharishia kitu kilichonajisika. Sawa sawa.
Naam.
Kwa hiyo hizi ni aina tu za maji ambazo tunasema kwamba zinatoharishia kitu kilichonajisika. Ama ukija katika maji mudhafu tumesema hayatoharishii kitu kilichonajisika kwa sababu yamewekwa ama yamechanganywa na kitu kilichokuwa si najisi, kilichokuwa si chake cha asili samani.
Ndio. Naam. Naam.
Na ukija katika maji ambayo tunatumia katika majumba yetu, katika bomba, sawa sawa, hapa katika maji yenye kupita ya chini, sawa, tunatakiwa tuwe makini sana, kwa sababu saa nyingine kuna maji chafu yanapasuka na yanatoka.
Naam. Ndio.
Sawa, kwa hiyo unatakiwa uwe makini. Ukiwa kabla hujayatumia yale maji unatakiwa ujue chanzo chake. Huenda labda ni maji ya sewage yamekatika, yamepasuka huko chini, yakatengeneza mtiririko wake. Unaona? Kwa hiyo unatakiwa makini. Saa nyingine kwa ni maji ya sewage ukakuta ni masafi, lakini ukija ukiyanusa yananuka.
Yananuka vile vile. Naam.
Unaona? Kwa hiyo unatakiwa tuwe makini sana.
Naam.
Yaani uwe na uhakika kwamba yale maji yale yanotoka katika chemichemi yale ni maji ambayo ni ya nini? Ni maji ambayo ni masafi.
Naam.
Ima ni bomba limepasuka, ama labda unakuta saa ingine tu watu wanasema kwamba sijui ni mwamba umepasuka kule, kisha maji yakafanyeje, yakatengeneza ile chemichemi, yakatengeneza njia.
Naam.
Unaona? So tunatakiwa tuwe makini sana katika hivyo vitu viwili.
Okay. Naam. Shukran sana Ustadha Sofia kwa kuweza kutuchanganulia kuhusiana na vitu gani tunafaa kutoharishia. Mojawapo umesema ni mengi, lakini leo umeamua kuongelea kuhusiana na maji kwa sababu ni kitu ambacho kinapatikana nyumbani na ni wengi ambao wanatumia.
Naam. Naam.
Umeweza kutuelezea baina ya maji mudhaf na maji mutlak.
Naam. Naam.
Natumai mpenzi mtazamaji atakuwa amefaidika katika hii awamu ya kwanza kuhusiana na hilo.
Naam.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai umeweza kufahamu mawili matatu kuhusiana na maji na aina za maji za tohara, na umesikia kwamba maji mutlak ndio inafaa katika kutoharisha na maji ambayo ni mudhaf haufai kutoharisha kwa sababu kimeongezwa kitu kingine ndani. Acha tuchukue mapumziko mpenzi mtazamaji, tukirudi tutaendelea na awamu ya pili. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho UpeoWaAsubuhi ndani ya kitengo JukwaaLaWanawake, na kama ilivyo desturi yetu tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata mgeni ambaye anatuelimisha zaidi kuhusiana na usafi wa mwanamke, haswa si mwingine ni Ustadha Sofia, anatuelezea zaidi kuhusiana na vitu gani tunafaa kutoharishia najis, na ameweza kuelezea katika awamu ya kwanza kuhusiana na hilo, na katika awamu ya pili, mpenzi mtazamaji, ataweza kutuelezea zaidi kuhusu jinsi ya kutoharisha kitu kilichonajisika kupitia hayo maji. Naam, Ustadha Sofia, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Naam, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi chetu insha Allah, uzidi kutuelimisha na kumuelimisha mpenzi mtazamaji kuhusiana na swala la najis.
Naam, shukran. Naam, shukran. Shukran.
Naam.
Naam, shukran. Shukran dada yetu Haifa. Na bila kupoteza muda, Tunaingia moja kwa moja katika mazungumzo yetu ya kuhusiana na kutoharisha hapa sasa.
Naam. Naam.
Hapa sasa ndo unakuta wanawake wengi tunafanya kizungumkuti, watu wanaita kizungumkuti ndani ya nyumba.
Ndivyo sivyo.
Ndivyo sivyo, yani hapa tunafanya kizungumkuti.
Naam.
Subhanallah. Unakuta wamama wengi, acha tu ni deal na wamama kwa sababu tunazungumza sisi wamama kama acha tujiseme sisi wenyewe kabla tujasemwa kule nje.
Wenyewe Kwingine.
Sasa unakuta wamama wengi wakati wa kutoharisha, subhanallah, mtu unaweza ukamwambiaje? Labda katika kule kutoharisha haya maji haya unatakiwa utoharishe hii sehemu mara tatu.
Ndio.
Mashallah, mama atachukua beseni yake ya maji, atachukua dasta lake, atalitumbukiza kwenye maji, ataenda pale kwenye ile sehemu ambayo iko na najisi pale, achukue ile dasta alitoe kwenye maji aliweke pale chini kwenye najisi, kisha alirudishe ndani ya nini?
Ndio. Ya beseni.
Ya maji. Sikilizeni hivi ninavyosema kwa makini. Akisharudisha atalisuguasugua, atakamua tena, atarudisha pale pale na maji yale yale atafuta tena. Si umemwambia ni mara tatu?
Ndiyo.
Yeye atafanya hivyo. Ukimuuliza umefanyaje hapo, anakwambia si umeniambia natoharisha mara tatu, si hivyo tayari. Subhanallah, maji hayo hayo, dasta ijaenda kusafisha. Yani unakuta sasa amejichafua yeye mwenyewe tena, ni najisi na najisi zaidi.
Changanya zaidi. Naam.
Wamama tunatakiwa tuwe makini sana ndani ya nyumba, tuwe makini sana unapokuwa unatoharisha kitu kilichokuwa kimenajisika kwa maji haya kidogo.
Naam. Naam.
Nikisema maji kidogo ni maji ambayo umeenda kufungua kwenye tapu ukaweka kwenye ndoo ukaja ukatoharisha.
Naam.
Jambo moja kwanza tunatakiwa tulifahamu, najisi kwanza kabla uitoharishe lazima kwanza uiondoe.
Ndiyo.
Sawa sawa. Katika kule kuiondoa, kwa mfano uko na tap ndani ya nyumba.
Ndiyo.
Sawa sawa. Ile tap ndani ya nyumba utaenda na dasta yako pale, utaweka maji ile dasta. Njia sahihi ya kutoharisha sasa. Utaweka maji ile dasta, utakapoiweka maji ile dasta, utakuja nayo katika ile najisi yako.
Naam.
Utapangusa kwa mara ya kwanza.
Ndiyo.
Sawa sawa?
Ndiyo.
Utapangusa kwa mara ya kwanza.
Ya kwanza.
Kama kwa mfano tuseme kwa mfano nyumba yetu kwa mfano iko na simenti ama tumeweka zile tiles, unaona eh?
Ndiyo. Ndiyo.
Utapangusa kwa mara ya kwanza.
Ya kwanza.
Sawa? Pale tunaita umeondoa nini? Najisi.
Naam.
Bado hujaanza kutoharisha pale.
Ndiyo.
Pale umeondoa nini?
Najis.
Utapangusa mara ya kwanza. Utarudi katika tap yako. Ukirudi katika tap, jua kwamba tayari mikono yako ishakuwa na najisi na umebeba dasta liko na nini?
Ndiyo.
Na najisi.
Najis.
Utakapofungua ile tap yako, tuwe makini hapa, inategemea tapu yenyewe, umekwenda bafuni ama labda ni tapu ambayo iko juu. Sawa? Kwa hiyo utakapofungua ikiwa ni bafuni, maji yale bado yatakuingika katika nini? Katika miguu.
Ndiyo.
Mkono wako ule, jua kwamba ulikuwa na maji, utafungua ile nini? Tap.
Ndiyo.
Kwa hiyo utakapofungua ile tap utafanya hivi, ufungue ile tap. Utakapofungua osha mkono wako. Sawa sawa. Kisha mwagia maji kwenye ile tap, mwagia maji. Utakapomwagia maji, sasa unaiosha ile dasta yako kwa uzuri.
Naam.
Unaona? Unaimwagia maji, unaikamua mara ya kwanza, unaimwagia tena, unaikamua kwa mara ya pili, unaimwagia tena, unaikamua kwa mara ngapi?
Pili.
Ya tatu.
Ya tatu.
Sawa? Na ujihakikishe kwamba miguu yako pia umeiosha, kwa sababu ukiwa umejimwagia maji yale yaliyokuwa yameingia najisi na usipoimwagia maji ukaitoharisha, ina maana tena utarudisha najisi kutokea huko bafuni tena ukaisambaza. Kwa hiyo utakapomaliza kutoharisha ile dasta yako, unaosha na miguu, kisha unarudi kwenye ile sehemu yako ya kwanza. Si mwanzo umesema kwamba umetoa najisi, sasa unarudi unaenda kupangusa kwa mara nyingine ya ngapi?
Naam.
Ya kwanza. Sasa tunaanza ile tumetoa. Hii ndio tohara tunaianza.
Naam.
Unapangusa na ile dasta yako vizuri. Sawa? Tunaita ni mara ya kwanza hiyo. Unaosha dasta yako, unaosha mkono wako vizuri, unamwaga maji kwenye tap ile, sawa sawa. Ndio ile utakapokuja kuifunga usije kamesambaa nini? Najisi. Kisha unaosha miguu yako vizuri, unatoka tena. Kwa mara ngapi?
Ya pili.
Ya pili unaosha. Tena unarudi. So utafanya mara hizo ngapi?
Tatu.
Mara tatu. Sawa? Hapo utakuwa umetoharisha ile sehemu, dasta itakuwa limetoharishika, mikono itakuwa imetoharishika na kila kitu kitakuwa kimekuwa tohara.
Tohara.
Sawa sawa. Kwa hivyo mama ndo anavyotakikana kufanya ndani ya nyumba. Na somo hilo utakapolifanya wewe mama ndani ya nyumba, mtoto atakapokuwa yuko pale akikuuliza, utamuelezea, ndio ile naye amepata nini? Fundisho kupitia hayo maji, jinsi ulivyotoharisha hicho kitu. Sawa sawa. Kwa hiyo utafanya hivyo kwa kutoharisha sehemu ile. Kwa mfano ni chombo kimeingia najisi, Sawa sawa. Moja katika zile tulikuwa tumezitaja, utakitoa kwanza najisi kama ni chombo. Utakapokitoa najisi, kisha ndo unakuja sasa kufanyeje? Kukitoharisha kwa mtiririko tu kama huu tulikuwa tumeongea kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo utafungua tapi yako, utakitoa najisi kile chombo, utakiosha kwa mara ya kwanza, ukimaliza utakiosha kwa mara ya pili, ukimaliza utakiosha kwa mara ya tatu na kitakuwa kimetoharishika. Hivyo hivyo utakuja katika nguo. Sawa? Nguo yako ikiingia najisi pia utaiosha hivyo hivyo.
Naam.
Utaitoharisha kwa namna kama hiyo. Kwanza uhakikishe kwanza unaitoa ile najisi, halafu ndo unakuja sasa kutoharisha. Hivyo ndio unavyotakana ufanye. Kwa sababu ukisema hutafanya hivyo, ama kama ingekuwa maulama wetu au kutufanyia kutuwekea mwelekeo kama huo wa kutoa kwanza najisi, tungetoa, niambie, haja najisi kubwa, haja kubwa, utatoharishaje?
Mm.
Hapo si ndo kuna kazi kubwa zaidi?
Mtihani, mtihani.
Hapo kuna kazi kubwa zaidi, kwa sababu ukisema kwamba eti ikishaingia najisi katoharishe mara tatu, mtu ataenda pale ataosha tu, na ile unajua ni pupu.
Ehe.
Unaona ile ni nini?
Lazima mtu uwe makini unapoiona.
Mtu anatakiwa awe makini sana pale. Sawa? Kwa hiyo inabidi kwanza utaitoa ile najisi. Ukishaitoa najisi utaiosha nguo yako vizuri, itoke ile najisi, itoke ile pupu ambayo iko katika ile nguo yako. Ukishamaliza pale sasa ndio unakuja unafanyaje? Unaitoharisha. Sawa? Unaitoharisha hizo mara zako, kisha basi nguo yako itakuwa ni safi. Lakini make sure ile tap, kwa sababu watu wengi sana tap tunakuwa tunajisahau. Mtu anaweza kawa ameshika alafu tena wakati akaja kufunga akajikuta tena akarudisha tena najisi katika mkono wake na tena kashika ile nguo imeingia tena najisi. Kwa hiyo tuwe makini, utakapofungua kumbuka kwanza kuiosha ndio uendelee kufanyeje? Kutoharisha.
Kutoharisha.
Unaona?
Naam.
Haya, tunakuja, hii ni jinsi ya kutoharisha chombo ama kitu kwa maji kidogo. Unaona? Sasa tuje katika maji mengi. Hii maji ya kura. Ni vipi? Katika haya maji ya kura utatoharisha kitu kilichokuwa kiko na najisi. Pia tunatakiwa kwanza tuiondoe najisi. Kwa mfano kama ni nguo imeingia, kwa mfano ni pupu, utaiosha uitoe kabisa ile najisi, uhakikishe umeifua imekuwa ni safi. Kwa sababu maji yale tunaambiwa kwamba hayanajisiki. Sawa sawa? Hayanajisiki yanapoingia nini? Najisi. Kwa sababu ilikuwa ni mutlak.
Naam.
Kisha ukaja akawa ni maji kura, ni mengi. Kwa hiyo hayanajisiki atakapokutana na najisi, lakini baadaye anaweza akaja kanajisika kwa kupitia vitu vingapi? Vitatu. Kimoja katika hicho ima ni harufu ama ile testi yake, sawa sawa, ama rangi. Maji haya ya kura yatakapobadilika vitu kimoja katika hivi vitu vitatu, basi nayo itakuwa imeshakuwa ni nini? Ni mudhafu. Sawa sawa. Kwa hiyo tuje tu kwamba maji yetu ni masafi, hayajabadilika moja katika hivyo vitu vitatu nilivyovitaja. Kwa hiyo utachukua ile nguo yako, utaitoa najisi, kisha utakuja utaitumbukiza katika maji yako ya kura mara moja hivi na kuitoa. Make sure imeingia maji, kama ni nguo yako, kama ni chombo, kimeingia maji vizuri, kisha unakitoa. Mara hiyo moja itakuwa hiyo nguo ama ni chombo kitakuwa kimeshakuwa tohara na yale maji yatakuwa hayajanajisika.
Kutohara. Naam.
Unaweza ukayatumia we mwenyewe pia kutawadhia, unaweza ukatumia pia kujitoharishia na kuendelea kutoharisha vitu vingine vilivyo najisika.
Naam.
Kwa hiyo hii ndo tofauti kati ya maji kidogo, jinsi utakavyotoharisha kitu na maji kidogo na utakavyotoharisha kitu na maji mengi.
Mengi.
Sawa sawa. Ima kubadilika kwake tumesema kama hivyo ni vitu vitatu. Ima kwa harufu, kwa ladha yake, ama ni rangi.
Harufu, kwa ladha yake. Naam. Naam.
Haya maji wakati ule utakapokuja kufungua maji yako ya kura uyasikie yana moja miongoni mwa hivi vitu vitatu, basi maji yale yatarudi katika lile jina la maji yale tuliosema kwamba maji mudhafu.
Dhoofu. Naam.
Kwa hiyo maji haya yatafaa tu kuoshea sehemu iliyokuwa haina najisi, kuoshea nguo ambayo haina najisi, sawa, lakini si kutoharishia.
Mashallah. Mashallah.
Hivyo ndo utakavyo kuwa unafanya yani mwendo kama huo ndani ya nyumba yako, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo tuko navyo katika jamii nyumbani.
Naam, naam.
Kila mtu yuko na maji katika nyumba.
Naam.
Ama tuje katika maji ya mvua, si Mwenyezi Mungu ametuambia wa anzalna minas samai ma'an tahura. Ni vipi utatoharisha kitu kwa kupitia haya maji ya mvua? Sawa sawa, tunaambia maji ya mvua pia yanatoharisha, lakini kutoharisha kwake, nguo kwa mfano imeingia najisi, utakapoweka pale katika ile kamba, Uhakikishe si matone. Unajua kuna ile mvua inaanza tu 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 tu, Hiyo ni matone matone hiyo.
Kweli.
Usije ukaona hiyo matone matone tayari. Unajua mtu mwingine anaweza akashikwa na uvivu, nichukue nguo niitoe najisi, sijui nifanyeje, si kipindi cha mvua, mvua inanyesha, hebu niipeleke pale nje, alafu tu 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 tayari. Hapana, unatakiwa kufanya pale uiachilie ile nguo, ni mvua inyeshe ile mvua haswa. Sawa sawa, mvua haswa, yani ile nguo iingie maji, ile maji sinakuwa na Yanatoka, yanamiminika chini kutoka katika ile nguo, yanatoka kwa mawingu yanaingia katika nguo yako, kisha yanamwagika.
Inatoa chini. Ndiyo.
Kwa vile yanavyokuwa yanamwagika, ile nguo yako inafanyeje?
Inatoharika.
Inatoharishika.
Naam.
Unaona, so hivyo utatoharisha nguo iliyokuwa na nini na najisi kwa kupitia maji ya mvua.
Inshallah.
Ama kwa maji ya mapito, maji ya mapito tumesema maji kwa mfano ni ya mfereji, unaona eh? Maji ambayo labda tumesema ni chemichemi, unaona eh? Pia tunaambiwa nguo yako hii ya maji haya ya chemichemi ama ya mfereji yako na sifa moja kwa kama vile sifa ya maji ya nini, ya maji ya kura. Kwanza utaitoa nguo yako najisi, ukishamaliza kuitoa utakuja kuiweka pale katika ile maji, na utakapoitoa pale ile nguo itakuwa imefanyeje? Imetoharishika, na maji yale hatakuwa yamenajisika.
Mashallah.
Sasa kwa sababu katika ile kutoka pale maji naamini kwamba yatatoka maji mengi sana zaidi hata hayo.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Kwa hiyo ndo tumesema kwamba tuko na aina takriban 10. Maji ni aina ya kwanza, lakini kuna aina 9 huku zina bado zimebakia.
Ndiyo. Zinatungojea kutusubiria tuzifahamu.
Tuzisubirie inshallah, Mwenyezi Mungu akituafiki, inshallah labda tutakuja kuendelea kuzisema, lakini kwa hapa maana hili darasa ni refu, hatutaweza kulipeleka moja kwa moja lote, na kwa kulingana na muda inabidi tuende kwa mwendo mdogo mdogo inshallah.
Amin. Amin. Kuzichambua. Naam. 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 Shukran sana, shukran sana Ustadha Sofia kwa kuweza kutuelimisha zaidi kuhusiana na maji mengi na maji machache, jinsi mtu anafaa kutumia katika swala zima la tohara.
Naam.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai umeweza kufaidika katika awamu ya pili ya kitengo cha Jukwaa la Wanawake, na Ustadha Sofia hakika ameweza kuchambua mengi na mengi zaidi kuhusiana na tohara, haswa leo ameangazia tohara ya maji. Natumai kwamba utaweza kuyatilia mkazo na kuyatilia manani. Kwa hayo machache, ningependa nikuambie maasalam.